Tupu nishike, ili mnyonge nishike, ili mchafu na nioshe misijafaa, nikongojepo chini Bwana, na kwenda kaburini, nipapo mbinguni, na kukona enzini Bwana, roho yangu na iwe Bwana ndani mwako wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Haleluya. Wapendwa watumishi wa Bwana, nitaomba kwa muda mfupi huu. Mungu ametupa neema ya hali ya hewa kutulia namna hii, angalau tumeona tuanze ibada kwa ajili ya kumsindikiza mpendwa wetu Tabia, maana hali ya hewa ya Rungwe haitabiriki. Kunaweza kukawa vizuri, ghafla kunaweza kukabadilika. Kwa hiyo ninaomba mtupe ushirikiano. Baada hii tutaianzia hapa, tutakwenda kumalizia kwenye nyumba yake ya milele. Na majukumu tumegawana, nitaongoza ibada na kusindikiza. Mtumishi wa Mungu hapa atatupa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo naomba ushirikiano wenu na ninaomba.
Ongezeni makofi kwa mchungaji mengi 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 mengi. Kuna taratibu hapa zimeingiliana katikati, lakini tunaomba tuzipokee kwa sababu yote ni neema ya Mungu. Ongezeni makofi mengine mengi na vigelegele. Tulitoa samahani baba mama mchungaji wangu, tulikuwa tumeshatoa ratiba hapa kwamba tunaanza kupata chakula na serikali yangu ya mtaa. Lakini sasa kwa bahati nzuri mchungaji yuko hapa kwa ajili ya somo la mwisho kwa ajili ya kwenda makaburini. Sasa tumewasiliana hapo hapo kwenye kaburi, wanasema wanaweza wakajitahidi kwa namna yoyote, inapomaliziwa hili liturujia la hapa la kwenda makaburini, wanaweza wakawa wameshamaliza. Kwa hiyo maana yake hapa tutahubiri tuunganishe matukio yote, maana yake na zoezi la sadaka. Sasa mchungaji kiongozi utalimaliza moja kwa moja na zoezi la. Kwa hiyo wale walikuwa wameandaa matumbo kisaikolojia, tunaanza kula, yaombeni msamaha.